Kuuliza tunauliza itakuwa jambo zuri sana.
Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa majira haya, ninakusii Baba wa mbinguni, angalia unyenyekevu wa watu wako hawa wa mahali hapa huku Mpanda vijijini, katika eneo hili ambalo Bwana umetuleta. Ni wema wako tu ndio uliotufanya tukafika mahali hapa. Zungumza na watu wako kupitia vinywa vyetu, zungumza na ukasii Roho Mtakatifu, wewe ndio ukaseme na mioyo ya watu wako hawa ambao Bwana umewateua na kuwachagua kwa ajili ya mahali hapa, kwa ajili ya kusudi hili. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.
Amen.
Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni maombi yangu, Paulo wakati alikuwa anahubiri Injili katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 14. Tufungulie mtumishi wa Bwana. Naomba tunafungua haraka haraka ili twende sasa na majira. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Matendo ya Mitume.
Katika Matendo ya Mitume 16 mstari wa 24. Biblia inasemaje? Mstari wa 14. Soma 14.
Amina.
Ehe.
Matendo ya Mitume 16:14.
Inasemaje?
Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau,
Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau,
mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
Hata alipokwisha kubatizwa.
Ishia tu hapo. Huyo mwanamke anaitwa Lydia, alikuwa anauza nguo za rangi ya zambarau, vitambaa huyu mama.
Amen. Amen.
Sasa alipokuwa anauza, Mungu alikuwa amekosa watu ambao watabeba kusudi alilonalo Paulo. Sasa wakati akakosa mtu, akamwona mwanamke mmoja ambaye moyo wake uko tayari kuyatunza maneno ya mtumishi wa Mungu Paulo kwa ajili ya kijiji kile, kwa sababu Mungu kila maeneo anao watu.
Amen.
Watumishi wa Mungu wanaweza kupita sehemu wakatafuta ni nani huyo aliye mwaminifu atakayetunza maneno ya Mungu, ili hata kama wakiondoka hayo maneno yasimame, watu wayasikilize kupitia hao.
Amen.
Sasa Mungu anapokosa huwa anaangalia hata vyombo vilivyodharauliwa, huwa anaangalia hata mtu yoyote ambaye yuko tayari.
Amen.
Ndio maana Mungu alimuinua Lydia, huyu mwanamke wakati wa kina Paulo anahubiri, yale maneno waliokuwa anahubiri yalikuwa yanakaa ndani ya moyo wake, anayashika kama ya kwake kwa ajili ya kusudi.
Amen.
Kusudi gani hilo? Ya kuambia na watu wengine watakaofuata baada ya watumishi wa Mungu kuondoka. Kwa ni maombi yangu kwamba haya tutakayoyaongea, Bwana afungue mioyo yenu ili yakae ndani yenu.
Amen.
Hata akikaa ndani yenu iwe ni ishara hata kwa watu wengine, hata kwa watu wengine kuwashirikisha neema na vipawa ambavyo Bwana ametujalia kila mmoja kwa nafasi yake na kwa zamu yake. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 3 na mstari wake ni wa 17 na wa 18, wa 16 na wa 17. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wake ni wa 16 na wa 17.
Tasoma.
Soma.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio ninyi.
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake sisi ni hekalu la nani? La Mungu. Ukirudi katika kitabu cha Nabii Hagai, Nabii Hagai ndiye nabii aliyeonesha madhara na mambo mabaya yaliyowapata wana wa Israeli kwa kutothamini hekalu la Mungu. Wana wa Israeli hawakuthamini hekalu la Mungu, ambalo hilo hekalu la Mungu linatengenezwa kwa mawe, linatengenezwa kwa matofali, linatengenezwa kwa simenti. Walipata madhara makubwa katika kitabu cha Hagai. Ukianzia Hagai sura ya kwanza, namna ambavyo Mungu aliachilia mapigo kwa wana wa Israeli kwa kutothamini hekalu. Jiulize, kama hekalu ambalo linajengwa kwa mawe na kwa matofali liliposhindwa kuthaminiwa, wana wa Israeli walipata madhara makubwa na walipigwa. Tutaangalia kwa kifupi walivyopigwa kiasi kile.
Amen.
Vipi wewe na mimi ambalo hili hekalu la Mungu halijajengwa na mwanadamu, limejengwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili hekalu limejengwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana Bwana akasema katika mstari wa 17, atakayeliharibu hekalu hilo, yaani atakayehusika kumpiga sio mwanadamu, Atakayehusika kumwadhibu sio mwanadamu, ni nani? Ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe. Maana yake kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo anafanyika kuwa hekalu la Mungu.
Amen.
Maana yake Mungu anaishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaishi wapi?
Amen.
Anaishi ndani yake. Ndio maana utaona baadhi ya shida leo zinazowapata wanadamu ni kuto kuthamini hekalu la Mungu. Tunathaminije hekalu la Mungu? Tunathamini katika mambo makubwa mawili. Naombeni mnisikize vizuri. Tunathamini hekalu la Mungu katika mambo makubwa mawili. Ukishindwa kuthamini hekalu la Mungu katika mambo makubwa mawili, ujue utapigwa na mambo utakayokuwa unayafanya hayatakuwa na faida yoyote. Jambo la kwanza, tunathamini hekalu la Mungu kwa kujenga maisha yako ya kiroho kama Kristo alivyotamani au kama Kristo anavyokusudia.
Amen.
Yaani wewe unajenga maisha yako ya kiroho kama Kristo alivyotamani au anavyokusudia. Usipojenga maisha yako ya kiroho, maana yake unachotarajia ni kupigwa, unachotarajia ni maangamizi. Kama ambavyo wana wa Israeli walipata maangamizi wakati wa Hagai, ndivyo na wewe utakavyopata maangamizi, kwa sababu umeshindwa kujenga maisha yako ya kiroho. Sasa watu wengi wanadharau maisha yao ya kiroho, wako lazi kuyajenga maisha yao ya mwilini, wanasahau kujenga maisha ya kiroho. Ndio maana wamekutana na mapigo makubwa, kwa sababu wamesahau maisha ya kiroho. Mungu anasema akiwatazama, anasema mbona mnaishi kwenye nyumba nzuri? Nyumba nzuri zi mili yenu, mnaishi kwenye nyumba nzuri, mnavaa vizuri, mnakula vizuri, mnalala pazuri, mbona nyumba yangu? Anaposema nyumba yangu, rudi wewe. Agano la Kale ni kivuli cha atakayokuja. Agano la Kale ni kivuli cha yajayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Agano la Kale lilikuwa mwilini, Agano Jipya ni la rohoni. Anaposema ya kwamba ninyi mnaishi kwenye nyumba nzuri, okay, alikuwa anaongelea hekalu. Leo rudi hekalu ni wewe unavoishi, roho yako inaishi vile vile kama unavyothamini maisha yako ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema hivi katika Ibrania sura ya 2 na ule mstari wa 3 na wa 4. Ibrania sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkubwa namna hii?
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Sasa wokovu ni nini? Yesu anaposema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkubwa namna hii, wokovu ni nini? Wokovu tunaweza nikakupa tafsiri tatu, japo ziko nyingi. Tafsiri ya kwanza ya wokovu ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tafsiri ya kwanza ya wokovu ni Yesu Kristo, ndio maana yeye anaitwa Mwokozi wa ulimwengu.
Amen.
Si umeelewa?
Amen.
Tutapataje kupona? Tutapataje kupona kama hatumjali Yesu? Tutapataje kupona kama hatujali wokovu ulioletwa na Yesu? Hakuna anayeweza kupona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake usipoujali wokovu umedharau hekalu la Mungu ambalo Mungu anakaa ndani yako. Ndio tafsiri ya kwanza ya wokovu. Tafsiri ya pili ya wokovu ni nguvu. Nisaidieni kusema nguvu.
Nguvu.
Tafsiri ya pili ya wokovu jamani ni nini? Ni nguvu. Ndio maana utaangalia Yesu alikuwa alipotaka kuondoka akamwambia wanafunzi wake, mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Wokovu bila nguvu ni kupoteza muda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wokovu bila nguvu unapoteza nini? Muda. Kwa sababu wokovu halisi ni nguvu. Ndio maana Yesu akasema alipowatuma wawili wawili, akawapa na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu za mwovu shetani, wala hakuna kitu chochote kitakachofanya kitakachowazuru. Wanafunzi waliporudi wakafurahi kwa sababu pepo wanawatii. Wakasema hivi, Bwana, pepo wanatutii. Yesu akashangilia akasema, nimeona shetani akianguka toka mbinguni kama nini? Kama umeme.
Amen.
Lakini akawakataza isiwe imani kufurahia pepo kuwatii. Akasema hivi, msifurahie kwa sababu pepo wanafanya nini? Wanawatii, bali furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi?
Watu
Mbinguni.
mbinguni.
Sasa kwa nini nasema furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni? Ile nguvu utakayoipata ndio inayokuwezesha kushinda dhambi, kwa sababu dhambi ni kiu. Nisaidieni kusema dhambi ni kiu.
Dhambi ni kiu.
Ndio maana utashangaa mtu ana mke mzuri amemwacha nyumbani, anaenda kuhangaika na vibinti mtaani ambao vijua atakuoga. Atatoka usiku wa manane akafanye uzinzi.
Kwa nini? Ile kiu inamsukuma, lazima uende. Ni sawa na wavuta bangi. Wavuta bangi mnawajua, wale ambao mnafahamu mateja, asipovuta anaona panawasha hapa, anakwambia ni panawasha hapa, anatamani iende. Au wavuta sigara, wanywaji wa pombe, asipokunywa anaona, ambie kuona, ndugu zangu, anatamani bora afanye nini? Aende, kwa sababu dhambi ni kiu. Sasa isipoingia nguvu ya kukata kiu, huyo mtu hataweza kufanya, hataweza kushinda dhambi. Sasa wokovu ni nguvu, ile nguvu inayomwezesha mtu kuacha dhambi, kushinda dhambi, kukataa dhambi, ile nguvu inayomwezesha kusema siwezi kutenda dhambi tena, siwezi kufanya uzinzi tena, siwezi kulewa tena, siwezi kuishi maisha ovyo tena, siwezi kujichanganya na dunia tena. Ile ndio tunaita wokovu umeingia ndani yake. Mnakumbuka wakati Yesu anaenda kwa Zakayo mtoza ushuru, wakati anaingia nyumbani mwake, maandiko yanasema hata kabla hajasema neno, Zakayo akasema, jamani ye, kama kuna mtu nimemdhulumu, kama kuna mtu nimemwibia, nimemtoza isivyo haki, na gawa asili. Akaanza kuwagawa fedha. Nakumbuka Yesu alipoanza kusema akasema wokovu umeingia katika nyumba hii. Nadhani ni Luka 19, Luka 19 mstari wa 9.
Amen.
Hebu angalia pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watumishi tunaelewana, lakini naomba tuelewane vizuri hapa Luka, nadhani Luka 19 Luka 10 au 18 mstari wa 8 wa 9.
Amen. 19.
19. Angalia 19 mstari wa 8.
Amen.
Inasemaje?
Zakayo akasimama akamwambia Bwana.
Zakayo akasimama. Zakayo aliposimama hapo Yesu ameingia tu nyumbani mwake. Sikiliza, Yesu akiingia nyumbani mwako, nyumbani mwako ni ndani yako.
Amen.
Akiingia, nataka nikwambie kuna vitu vitafurunyuka mle, yale mambo ambayo hata watu walikuwa yaoni yamejificha, zinaitwa dhambi za sirini. Wewe mwenyewe utaziacha na utazitubu na hutaona hofu na hutaona uoga wala aibu.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Yesu ameingia nyumbani. Haya, angalia, Yesu ameingia kwa Zakayo.
Amen.
Nini kimetokea?
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila,
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara ngapi?
namrudishia mara nne. Mara nne.
Mara nne.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu.
Yesu akamwambia, sikilizeni hilo neno. Yesu akamwambia, leo wokovu umefanya nini?
Umefika nyumbani humu.
Nitaka msikize hilo jambo. Leo wokovu umefika nyumbani humu.
Humu. Amen.
Yesu alikuwa hajaongea jambo, lakini wokovu ulivyoingia tu, hata kabla mtu hajakuhubiria, hata kabla mtu hajakuambia kitu, ndani yako unaona kuna badiliko fulani ambalo hakuna anayeweza kulielezea vizuri, hakuna anayeweza kulisema, yani ndani yako huo ndio unaitwa wokovu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wokovu nini? Ni nguvu, ile nguvu ya kuweza kukata kiu, kiu ya dhambi.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 12 utakutana na habari za mwanamke Msamaria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yule mwanamke Msamaria wakati akiwa anaongea na Yesu, Yesu akamwambia naomba maji ninywe. Yule Msamaria akasema sisi na Wayahudi hatushirikiani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawezaje kukupa maji wakati hatuna ushirikiano? Ndio hiyo mipaka iliyowekwa. Unawezaje kunihubiria wewe wakati wewe na sisi hatushirikiani? Umeona hiyo mipaka? Kumbe unaongea na Yesu anakuletea neno, unasema wewe usinipe neno kwa sababu wewe hatushirikiani na wewe. Kumbe huyo ndo ametumwa akupe neno la haki, akupe maji ya uzima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa wakati mwanamke anaweka kizuizi, mwanamke anaweka nini? Kizuizi. Yesu akamwambiaje? Yesu akamwambia ungelijua karama ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ungelijua nini? Karama ya Mungu. Ni wangapi wanaojua karama ya Mungu? Ni wangapi hapa wanaojua kwamba Yesu amefika nyumbani mwao leo? Ni wangapi wanaojua kwamba ujio wetu ni ujio wa Bwana leo kwenye maisha yao? Ni wangapi kwenye mji laiti wangelijua kwamba kuna watumishi wamekuja tukasikilize, huenda kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yetu kupitia wao. Ni nani anayejua karama ya Mungu? Umeona hilo jambo? Yamefichwa. Ungelijua karama ya Mungu. Anasema huyu mwanamke angelijua karama ya Mungu, angelijua ni nani anayemwambia nipe maji ninywe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini huyu mwanamke hajui nini karama ya Mungu. Hana karama, hana macho, hana masikio. Ana masikio lakini hawezi kusikia, ana macho lakini hawezi fanya, hawezi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema angeliniomba mimi ndiye ningelimpa maji nini yaliye hai. Yule mwanamke akasema, wewe huna chombo cha kutekea, hiki kisima ni kirefu, wawezaje kuteka maji? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kufupisha hiyo habari, Yesu akamwambia Sikiliza mwanamke, yale maji nitakayompa mimi mtu, nitakayempa mimi mtu, ndani yake yatabubujika chemichemi ibubujika uzima wa nini?
Amen.
Wa milele. Angalia hilo neno uzima, bubujiko, maji, kwa sababu maji ni neno la Mungu wapendwa. Maji ni nini? Neno la Mungu.
Neno.
Tunaamini hayo? Tunaamini kwamba maji ni neno la Mungu.
Amen.
Okay, acha nikuthibitishie. Ukisoma kitabu cha Yohana 15, Yohana 15 mstari wa 3. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 3. Tusomee mtumishi wa Bwana.
Amina, nitasoma Yohana 15 mstari wa 3.
Ehe. Ehe.
Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Sikilizeni. Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya nini? Ya lile neno nililowaambia.
Ya lile neno waambia.
Nini hicho kinaambiwa? Ninyi wanafunzi wamekwisha kuwa safi kwa sababu ya nini? Ya neno. Kinachowasafisha watu ni nini? Ni neno. Mahali pasipo na neno hakuna usafi. Sasa wako watu na wako watu wanasali, makundi yanasali, lakini unakuta wanachosafishwa kwayo au maji wanaotumia kuoga ni machafu. Kwa hiyo hawajasafishwa. Ukisoma Yohana 13 utaona Yohana 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Amen.
Hebu tusomee haraka haraka basi.
Yohana 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Kuanzia mstari wa kwanza. Atusomee haraka haraka.
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye amewapenda watu wake katika ulimwengu
Kabla ya siku ya Pasaka. Ehe. Ehe. Ehe.
aliwapenda upeo.
Ehe.
Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti.
Ndio. Mhm.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni.
Mm. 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 Yes.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Yes. Yes.
Akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza mimi miguu?
Yes. Huyo akamwambia, hapana.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hulijui sasa,
Ehe. Mm. Hulijui. Eh.
lakini utalifahamu baadaye.
Mm.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha mimi miguu kamwe.
Yes. Yes.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Mm. Ndio.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Mm. Mm. Yes.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawaza miguu, bali usafi mwili wote.
Mm. Yes.
Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Yes. Yes.
Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndio maana alisema si nyote mlio safi.
Mm. Ehe, umeona sasa wakati Yesu anaona muda wangu umeisha kuondoka, nataka niondoke.
Amen.
Nataka niondoke niende kwa Baba. Sasa nafanyaje? Niwasafishe hawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaelewa maana ya kuwasafisha? Nataka niwakamilishe hawa. Kuna mahali kuna makando kando fulani hajakaa sawa, na wakamilisha. Na wakamilishaje? Akachukua kitambaa. Akasogea kwa baba hapa. Huyu baba akakubali wakina Tomaso, wakina Bartolomayo, wakina Mathayo. Alipofika kwa Petro, Petro akakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akafanya nini? Akakataa. Alipokataa Petro kwamba mimi hutanitawaza. Kwa nini Petro alikataa? Akasema wewe ni mheshimiwa. Sasa wewe mheshimiwa, huwezi ukakubali kufanya nini? Kunitawaza. Siwezi nikakubali unitawaze kwa heshima ulionayo. Yaani wewe unioshe miguu kwa heshima yako. Sisi tunaelewana?
Amen.
Naombeni mnisikize watumishi wa Bwana. Mnanisikiza vizuri?
Amen.
Akasema kwa heshima yako sitaki unitawaze miguu. Kwanza Yesu alivyomwona Petro anakataa, akamwambia ninalolifanya ulijui, ili utalijua baadaye.
Amen.
Ah, Bwana usinitawaze miguu. Yesu akasema nisipokutawaza miguu wewe hauna shirika nami.
Naam.
Alivyoona kwamba nitakosa ushirika na Yesu, akasema basi nioge mwili mzima. Akasema ah, wewe umeoga, una haja ya kuoga tena, una haja ya kutawaza tu. Najua ninyi mmekwisha kuwa safi, lakini sio nyote. Yuko mmoja hajawa safi. Ni nani? Anamrejelea Yuda. Pamoja na kusikiza neno, bado ndani hakuko safi, hajaoshwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hajaoshwa huku. Ndio huyo anayemrejelea nani? Yuda, kwamba hajaoshwa. Kwa alikuwa anafundisha kwamba baadaye akasema, mmeona nikiwa mwalimu na Bwana nimewaelekeza, lakini ninyi imewapasa kufanya kama hivi nilivyofanya nini? Nilivyofanya. Kwa alikuwa anawapa neno liwatakase kwamba wanyenyekeane pamoja na ukubwa wao, wanyenyekeane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wasiwe mabwana kwamba mimi ndo askofu mkuu, mimi ndo kiongozi mkuu, mimi ndo mchungaji. Kwa hiyo ninyi wote hamna chochote, mnisikize mimi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ili muone askofu, kumuona askofu mpaka uweke oda ya miezi kadhaa ndio muone. Kwamba ukifika kwa mchungaji ambie subiri subiri subiri, kumuona mpaka upate muda mrefu sana. Kwa nini? Mipaka imewekwa. Mimi ni mtu mkubwa, mimi ni kiongozi mkubwa, kwa hiyo usinikaribie kirahisi. Yesu akasema mimi nawafundisha, mimi niliye Bwana na mwalimu. Angalia, nimeshika miguu ya Petro, sijajua amekanyaga nini. Sikiliza, unashika miguu ya watu na watawaza, ujue amekanyaga nini huko, wengine wapi, wengine wametoka mbali, wamekanyaga vitu vya ovyo, wengine wamekanyaga mavi, lakini wewe ni mheshimiwa, unawatawaza nini? Miguu. Unyenyekevu wa hali ya juu sana, ambao Bwana anatufundisha tunyenyekeane.
Amen.
Haina haja ya mwalimu, haina haja ya Bwana, haina haja ya kiongozi, lakini tunyenyekeane. Kwa nini tunyenyekeane? Ili tukamilishane, tuweze kufanikiwa kuiona nini? Kuiona mbingu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana anasema katika Efeso sura ya 5 mstari wa 26, apate kuletea kanisa tukufu lisio na mawaa, alitakase kwa maji katika neno.
Amen.
Kwa sasa nimeshakwambia kwamba maji ni neno. Anamwambia Nicodemus katika Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 6 na wa 8. Wakati Yesu anaongea na Nicodemus, yule kiongozi wa dini, wakati anaongea naye kwa bali ya ubatizo, akasema usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi ukaona ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni nini? Ni roho. Usipozaliwa kwa maji, maji gani? Ni neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapozaliwa kwa neno, Roho Mtakatifu anafurika ndani. Anapofurika ndani, anakupa nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda woga, nguvu ya kushinda ulimwengu huu.
Amen.
Kwa nini ya kushinda ulimwengu? Bila hiyo nguvu utakuwa mwenye sura ya kuabudu, lakini Mungu hayupo ndani. Una sura ya abudu, yani una muonekano wa ibada, lakini ndani yako Yesu hayupo. Unasema mtumishi, unasemaje? Yuko mtu alikuwa anaitwa Kornelio. Nisaidieni kusema Kornelio.
Kornelio.
Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anamwabudu Mungu kuliko hata tunavyoabudu. Alikuwa anatoa sadaka kuliko hata tunavyotoa sadaka. Lakini pamoja na kuabudu na kutoa sadaka, Mungu hakuwa naye. Mnanielewa watumishi wa Bwana?
Amen.
Hakuwa naye. Mungu akamhurumia, akasema huko Kornelio atapotea, atakufa, nimeona moyo wake ni mzuri. Akamtokea, akamwambia tuma watu waende Yafa, wakamwite Petro aje kuambia kupaswa kutenda, kwa sababu kifa katika hali hiyo utaenda motoni, pamoja na ibada zako, pamoja na sadaka zako, ukifa utaenda motoni. Ndipo malaika alipomtokea nani? Kornelio. Kornelio akatuma watu wakaenda nini? Wakaenda Yafa. Walipoenda Yafa wakamwita Petro. Naye Petro alikuwa na kizingiti. Angalia kile kizingiti. Bwana, Bwana, watu wa mataifa na sisi hatushirikiani. Sisi hapana, hapana. Mungu ambia nilichokitakasa usikiite najisi wewe. Sasa angalia shetani anachokifanya ndicho Yesu alichokupigana nacho, watu wasikione, akaondoa kiambaza. Shetani alichokifanya ni kuweka mipaka, mipaka. Ile mipaka ile ndio inayofanya watu wasimuone Mungu, watu wasihubiri Injili.
Amen.
Petro akasema hakika ninatambua kumbe Mungu hana upendeleo katika kila taifa, kila kabila. Mtu amchaye Bwana hukubaliwa na nani? Na yeye. Sasa ni wachungaji wangapi ambao hawajui katika kila kabila na kila taifa mtu amchaye Mungu hukubaliwa na yeye? Ni walokole wangapi ambao hawajui kwamba Mungu hana upendeleo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi niliyekuwa katekista wa kanisa Katoliki ninajua haya ninayofanya. Ninajua haya ninayofanya. Kwa nini? Kwa sababu nafahamu Mungu hana upendeleo. Kama mimi aliweza kuniokoa mimi niliye katekista kanisa Katoliki, anaweza kaokoa mlevi, anaweza kaokoa na yule mzinzi, anaweza kaokoa na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi napohubiri wote ninajua hawa watu anaweza kuwa mtu wa Mungu kuzidi hata aliyekaa kanisani, anajifanya ni mlokole lakini sio mlokole. Ndio maana Yesu akawaambia Mafarisayo, waangalieni watoza ushuru na makahaba, watawatangulia mbingu. Kwa nini? Mna sura ya kuabudu, mpo makanisani mnanyenyekea hivi kana kwamba ni watu wa kuabudu. Oh, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yenu mmeficha maovu, ndani yenu ni sawa na makaburi. Anasema mmefanana na nini? Na makaburi yaliyopakwa chokaa, lakini ndani yana uvundo, ndani yananuka. Anasema ndani yananuka, lakini nje ni watu waabudu. Tunaabudu, oh, tunaenda mbinguni, oh, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ni mifupa mikavu, hawana sura ya kuabudu. Yaani wana sura ya kuabudu, lakini Yesu hayupo ndani. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Hicho ndicho alichomwambia Kornelio, kamwite.
Akaja Petro. Alipokuwa anahubiri Injili Petro, Biblia inasema Roho wa Mungu akafurika. Alipofurika akasema, ni nani azuie maji hawa watu wasibatizwe? Nani anayezuia maji? Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu alifurika akamzuia hata Petro kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapoona kiu na mioyo ya watu, anatuma akina Petro. Huenda sisi ni akina Petro wa leo kwako kukwambia ya kupasao ufanye, ya kupasao kutenda. Ukiatii, Roho wa Bwana anafurika ndani, anajaa. Kwa sababu namna ya ujazo, namna ya kutembea na Mungu katika Ezekieli 47. Hebu angalia Ezekieli 47 alichosema, namna ya ujazo. Ezekieli 47 kuanzia mstari wa kwanza, ujazo, nguvu. Ezekieli 47 kuanzia mstari wa kwanza. Angalia yale maji, angalia lile neno, angalia watu wanavyofurika. Ezekieli 47 kuanzia mstari wa kwanza.
Amina, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ehe.
Neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii katika habari ya Wafilisti kabla Farao hajapiga Gaza.
Ehe. Mhm. Eh.
Bwana asema hivi: tazama, maji yanatokea katika pande za kaskazini, nayo yatakuwa mto ufurikao, nayo yataifunika nchi na kila kitu kilichomo, huo mji na wote wakao ndani yake.
Ehe. Mm. Maji yanatokea katika pande za kaskazini, nayo yatakuwa mto ufurikao, nayo yataifunika nchi na kila kitu kilichomo, huo mji na wote wakao ndani yake.
Nao watu watalia, na watu wote wakao katika nchi watapiga yowe, kwa sababu ya mshindo wa kukanyaga kwato za farasi wake walio hodari, kwa sababu ya mwendo wa mbio mbio wa magari yake ya vita, kwa sababu ya ngurumo ya magurudumu yake.
Mhm. Mhm. Mm. Yes. Yes. Mm. Mm.
Hao akina baba hawatazami nyuma ili kuangalia watoto wao, kwa kuwa mikono yao ni dhaifu.
Yes. Yes.
Kwa sababu ya siku ijayo kuwaangamiza Wafilisti wote, kukatalia mbali kila msaidizi.
Mm. Mm. Unasoma Yeremia ngapi?
Yeremia 47.
Ezekieli 47. Hivi nisema ngapi? Huyu anasoma nini?
Ezekiel 47.
Ah, naona mbona
Hapa naanza na Yeremia alafu amestua.
ndio nashangaa mbona sielewi. Tumishi Ezekieli 47.
Amina. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba,
Yes. Baadaye akanileta mpaka lango la nyumba.
na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba
Sikilizeni hilo neno, sikilizeni hilo. Natazama maji yalitoka katika kizingiti cha nyumba. Mhm.
kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki.
Kwa njia ya mashariki. Ehe. Yes.
Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba upande wa kusini mwa madhabahu.
Eh. Mm.
Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki.
Yes. Ndio. Mm. Mm. Yes.
Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume, na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale.
Yes. Eh. Yes. Mm. Yes. Akanivusha maji yake.
Maji yakafika mpaka viwiko vya miguu.
Hebu sema maji ya viwiko.
Maji ya viwiko.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeona maji ya viwiko eh? Haya maji ya viwiko yana madhara yote?
Amen.
Hayana madhara. Haleluya. Haya maji hayana madhara.
Amen.
Maana yake haya maji hata mtu mwenyewe hayamtoshi. Umeona huu ujazo wa maji?
Amen.
Hiyo nguvu hata wewe mwenyewe haikutoshi. Maji ya viwiko. Angalia tena anachokisema. Ehe.
Amen.
Mhm.
Mstari wa 4.
Mm.
Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti.
Mm. Akanivusha maji yake. Maji yakafika magoti.
Kisha akapima,
Angalia ule ujazo. Maji yametoka kwenye viko yakafika kwenye magoti. Huo ujazo, viwango vya makuzi, viwango vya ujazo katika nguvu ya kutembea na Mungu.
amen.
Viwango vinatofautiana. Mwingine ni mpendwa, ni mlokole, maji yake ni kwenye viko, hata mwenyewe hamtoshi, hawezi kumnyenyua, hawezi kumvusha na kumpeleka kwenye hatima yake na kufanya watu wamuone Mungu kupitia yeye, hayawezi. Ndio hao utahubiri neno, atakwambia hapana, hiyo sio imani yetu, hii si hatujui hilo unalolisema, si hatukuelewi. Kwa nini? Maji yake hapo kwenye viko, mwingine maji yake hapo kwenye magoti. Anasemaje? Mhm.
Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno.
Ndio akanivusha maji yakafika wapi? Kiunoni. Angalau ameanza kuwa na ujazo, ameanza kuwa na uelewa neno la Mungu, Roho Mtakatifu ameanza kufurika, maji yanafika kwenye kiuno. Ehe.
Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuuvuka,
Yes. Cha kwanza yakawa mto ambao hakuweza kuvuka, anahitaji afanye nini? Aogelee. Ehe, endelea pale.
maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika.
Maji yamezidi, maji ya kuogelea. Inafika kipindi ambacho unakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, hata mwenyewe huwezi kujizuia. Naongea na watu, Watakatifu wa Bwana, huwezi kujizuia kuhubiri Injili, huwezi kuzuia kuambia watu habari ya Kristo, huwezi kujizuia.
Amen.
Kwa nini? Mto umefurika. Maana yake huyu mtumishi alikuwa anashuhudia jana, mnakumbuka? Anasema nilihubiri kwenye gari, niliambiwa nenda ukahubiri, nikakataa. Mara ya tatu nenda ukahubiri, nikakataa. Mara ya pili, mara ya tatu, anasema nilishangaa, ninasukumwa kwenda kuhubiri. Yanaitwa maji ya mto ambao huwezi mwenyewe, nguvu ya ziada. Endelea pale mbele, malizia.
Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya?
Akaniambia mwanadamu, Je, umeona haya?
Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto.
Kisha akanichukua mpaka ukingo wa mto.
Basi nikisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwa miti mingi sana, upande huu na upande huu.
Miti mingi sana,
Ndipo akaniambia, maji haya yanayotoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari.
Yes.
Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka.
Maji yake yataponyeka. Maana yake ya maji yakitoka yakiingia baharini yanaponya.
Amen.
Kwa nini? Yana dawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa nini?
Amen.
Tunajua bahari ina kawaida kukusanya maji. Ndio maana maji yake hayanyweki kwa sababu bahari haitoi. Lakini maji ya mto yananyweka kwa sababu mto unafanya nini? Unatoa. Kwa hiyo mto ukifurika ndani yako, maana yake ukienda baharini, sehemu ambapo pametulia, patapona.
Amen.
Ukienda kwa mataifa watapona, malizia mstari wa 9. Ukienda kila mahali watu watapona. Kwa nini? Mto umefurika.
Amen. Tena itakuwa kila kiumbe hai,
Tena itakuwa kila kiumbe hai, kila mwanadamu
kisongamanacho
atakayekuwa jirani na ule mto, atakayekuwa jirani na yule mtu,
kila mahali itakapofika mito hiyo,
kila mahali itakapofika mito hiyo Kitaishi.
kitaishi. Kutakuwapo wingi mkubwa wa samaki,
Kutakuwepo wingi mkubwa wa samaki,
kwa sababu maji haya yamefika huko,
kwa sababu maji hayo yamefika huko.
huko.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Napenda sana ile andiko. Kwa hiyo anachokiongelea hapa ni kwa habari ya nini? Nguvu, ujazo. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu katika Yohana sura ya 7 na ule mstari wa 37, siku ya mwisho ya sikukuu, Yesu akapaza sauti yake akasema, yeyote mwenye kiu naje kwangu afanye nini? Anywe. Kama maandiko yalivyosema, maandiko yalivyosema ndio Yeremia. Kama maandiko yalivyosema hiyo Yeremia 47, kama hiyo Ezekiel, kama maandiko yalivyosema Ezekiel 47, mito ya maji yaliyo hai itabubujika itoke nini ndani yake.
Amen. Amen.
Kwenye Yohana sura ya 4 alikuwa anamwambia yule mwanamke ndani yake itatoka chemichemi ya uzima. Sasa hii mito ya ndani yenyewe ni faida ya mtu mwenyewe. Sasa mito inapobubujika nje inakuwa ni faida ya watu wengine. Sasa wokovu halisi ni wokovu ambao mtu anapopata nguvu inakuwa ni faida ya watu wengine, sio tu bubujiko la uzima wewe.
Amen.
Yaani unaanza kufikiria wengine, kwa sababu Yesu alitoa kwa ajili yetu sisi, na sisi imetupasa kutoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Unapokuwa na wokovu wa kujiangalia mwenyewe umepotea, kwa sababu wokovu sio wewe, wokovu ni kuangalia kwa ajili ya watu wengine. Tunaelewana wapendwa?
Amen.
So wokovu halisi ni nguvu itakayokufanya kuwatazama wengine kama Kristo alivyotutazama sisi. Tuko pamoja?
Amen.
Jambo la pili, la tatu na la mwisho kwenye tafsiri ya wokovu ni kubeba msalaba.
Amen.
Kubeba nini?
Salama.
Msalaba ni nini? Wengine wanafikiri msalaba ni yale mateso tunayopitia nyumbani, ni yale mateso ya ndoa. Asema nabeba msalaba wangu, mke wangu msumbufu ndo msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine asema ndoa yangu inanisumbua, huu ndo msalaba wangu. Hii ni tafsiri ndogo sana na tafsiri potofu ya neno msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msalaba ni lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya wengine, ambalo hilo kusudi ndilo ambalo unatakiwa kulibeba, hata ikiwezekana kufa kwa ajili ya hilo, ufe.
Amen.
Narudia tena, msalaba, tunapoongelea msalaba, kubeba msalaba ni kubeba wengine, kubeba mambo ambayo si kwa faida yako, lakini kwa faida ya wengine, hata ikikulazimu kufa kwa ajili ya hayo, uwe tayari kufa. Kwa sababu msalaba wa Yesu hakubeba kwa ajili yake. Ule msalaba alibeba kwa ajili yetu sisi. Ule msalaba ambao Yesu aliutwika akaenda nao Golgotha kwenye fuvu la kichwa pale Kalvari, haikuwa kwa ajili yake, ilikuwa kwa ajili ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa msalaba tunatakiwa kubeba Ni kwa ajili ya lile jambo ambalo liko ndani. Sasa hili tunalibeba kwa ajili ya wokovu kwa watu wengine, na hata ikilazimu kufa, tufe kwa ajili ya hiyo, tufe kwa ajili ya hicho kitu. Kila mmoja hapa na kitu ndani ambacho Bwana amempa, ule unaitwa msalaba wa kwenda kukunyongea, yaani unabeba kinyongeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnafahamu wale wanaojinyongaga wale? Yaani unabeba ile kamba ya kwenda kukunyonga, ndio tafsiri. Yaani unabeba kile kitu ambacho kitakwenda kukuua. Hiyo ndio inaitwa nini? Msalaba. Tuko pamoja watumishi wa Mungu?
Amen.
Ndio maana Yohana Luka 14, kitabu cha Luka 14 kuanzia mstari wa 25. Kuanzia mstari wa 25, Luka 14 kuanzia mstari wa 25, msomaji. Yesu alipoona makutano,
Nasoma Luka 14 kuanzia mstari wa 25. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake
Makutano mengi walipokuwa wakifuata naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake, mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama?
Isha hapo watasoma kwa muda wao watumishi wa Bwana. Sikiliza, asiyeuchukua msalaba wake hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Wewe una kusudi ndani yako la kufanya kazi ya Bwana, kufanya mapenzi ya Mungu. Unaanza kuangalia mke wangu atasemaje, baba atasemaje, mama atasemaje, mchungaji atasemaje, mama mchungaji atasemaje, au wazee wa kanisa watasemaje. Ukishaanza hayo, huwezi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Utakuwa mwanafunzi wa dini au dhehebu, lakini sio mwanafunzi wa nani? Wa Kristo. Kwa nini? Umegoma, umeogopa, kwa sababu ukibeba lile kusudi kama lilivyo, watakuua, watakutimua, watakusumbua. Sasa ile hofu, ile oga, ndio Yesu anasema huwezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Paulo anasema katika kitabu cha Galatia sura ya 6 kuanzia mstari wa 14. Wagalatia 6:14, lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wake Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu.
Amen.
Ifike wakati wewe usione fahari juu ya mke, juu ya watoto, usione fahari juu ya mali ulizonazo, usione fahari juu ya chochote. Ona fahari juu ya msalaba wa Kristo, ambao kupitia huo msalaba ulimwengu usulubiwe kwako na kwako, na wewe usulubiwe kwa ulimwengu, na ulimwengu useme huyu.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao wako watumishi, mitume na manabii waliohubiri Injili mpaka watu wakawa wanasema ulimwengu haustahili kuwa na watu hawa, kwa sababu ni watu ambao walionekana ni watu wa dunia nyingine, ni watu ambao wanaitetemesha dunia, ni watu ambao wanahubiri vitu ambavyo vinaonekana kama ni tofauti na dini zingine. Kuna ulokole ambao ukiingia watakwambia mbona ni tofauti na walokole wengine, mbona unajidai na misimamo? Mbona sio unajidai na misimamo, ni kwa sababu unataka kuhubiri Injili ya Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. So ukisimama na msalaba, wana wa Mungu, nataka nikwambie watu watakushangaa na watakutenga.
Amen.
Ndio maana nasema kwa wanaopotea neno msalaba ni nini? Ni upuzi. Tunaokolewa ni nini? Ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Wanaopotea ni upuzi. Yaani ukiwa unabeba msalaba wako, nataka nihubiri Injili, wewe ni mhubiri wa Injili, au nataka mimi ni mtoaji, nataka niwasaidie watu, mimi nahubiri Injili kupitia sadaka zangu, nataka nihubiri Injili kupitia sadaka zangu, watakushangaa. Mimi nataka kujenga kanisa kwa nyumba, kwa fedha zangu, watakushangaa kwa sababu ni msalaba uko ndani, ni kusudi liko ndani. Watu watakushangaa umechanganyikiwa. Jiulize Nuhu. Nuhu wakati anajenga safina, wenzao walimshangaa kwa sababu wenzao walikuwa wanapeleka watoto wao shule za gharama, ila Nuhu anajenga nini? Safina. Nuhu alionekana nini? Ni mjinga. Si unanielewa watumishi wa Mungu?
Amen.
Lakini mbele za Mungu ni mtu ambaye anatumia akili. Haleluya, wana Mungu.
Amen.
Hiyo ndo tafsiri ya msalaba. Sasa namalizia hapa kwamba angalia kilichowapata wana wa Israeli, hawakuthamini hayo mambo ninayokuambia. Hawakusamini masuala ya kubeba msalaba kwa ajili ya kusudi la Bwana, masuala ya kuthamini wokovu, masuala ya kuthamini nguvu ili waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Lakini wao walithamini maisha yao. Walipothamini maisha yao, njoo rudi kitabu cha Hagai. Walipothamini maisha yao, Mungu akawatuma Hagai, kawaambie. Angalia Hagai aliwaambia nini? Tufungulie kitabu cha Hagai sura ya kwanza. Tumalizie hapo ili na mtumishi wa Bwana naye aendelee kidogo.
Hagai sura ya kwanza
Naomba uanzie tu mstari wa 6 ili tuokoe muda.
mstari wa 6. Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Angalia, masala ya kwanza ni mapato nini? Kidogo.
Duni.
Mapato kidogo. Kwa nini mapato kidogo? Kwa sababu umedharau. Umedharau nini? Wokovu.
Maisha ya wokovu, hekalu la Mungu umelidharau. Sasa tunapodharau hekalu la Mungu, mapato kidogo. Nisaidieni kusema mapato kidogo.
Mapato kidogo.
Yaani unapata mapato madogo sana kwenye uwekezaji wako, uzalishaji wako. Ndio maana washangaa, wewe wokovu ni umaskini, wokovu ni umaskini. Kwa nini? Kwa sababu watu wamemwamini Kristo, lakini wanataka wapate faida kama wana wa dunia, ili hali sisi namna upataji wetu ni tofauti na wana wa dunia. Tunathamini hekalu kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Tunapothamini wokovu, ndipo Bwana anatupa maarifa na akili na ufahamu wa namna ya kufanya mambo yale mengine ambayo ulimwengu unayakimbilia.
Amen. Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Kwa jambo la kwanza nikwambia ni mapato ni madogo. Jambo la pili, endelea pale pale, ni kutoridhika.
Mnakula lakini hamshibi.
Kutoridhika na unachofanya nini?
Mnachofanya.
Unachokula na kunywa na kuvaa. Unakula
Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Angalia hiyo.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Hakuna kuridhika. Watu wakishasahau maisha ya wokovu, ukishasahau maisha ya kujenga hekalu lako ambalo Mungu ameliweka, na nakwambia hivi hakuna kuridhika. Unakuwa ni watu, ndio maana tunashangaa walokole wengi ni wa kukimbizana hivi. Hakuna kuridhika ndani. Isaya anasema kwa kurudi na kutulia ndipo mtafanikiwa, lakini hakuna kutulia. Watu wanahangaika, wanahangaika huku wokovu hawana, wanahangaika huku, wanahangaika na mavazi, wanahangaika na vyakula, wanahangaika tule nini, tunywe nini. Anasema jamani, Mathayo 6 anasema msifanye tule nini, tunywe nini, si nini nani, usifunge hapo mtumishi. Usifunge Hagai. Tule nini au tunywe nini? Sine hayo yote mataifa huyahangaikia, ndio maana watawaliziki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kuridhika ndani ya makanisa. Makanisa angeridhika, watumishi wa Mungu angeridhika. Nataka nikwambie Mungu angelionekana. Ndio maana Paulo anasema tukiwa na chakula na mavazi tutaridhika na vitu hivyo.
Amen.
Kwa nini hakuna nguvu za Mungu? Kwa nini hakuna maisha ya kumpendeza Mungu? Kwa nini watu wamepigwa pigwa na kubondwa bondwa na magonjwa na vitu vya aina nyingi nyingi? Ni kwa sababu hakuna kuridhika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la tatu ni matumizi mabaya. Huo mstari wa 6, matumizi mabaya ya mapato. Matumizi mabaya ya mapato. Huo mstari wa 6.
Amen. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi.
Ndio.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Ndio.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Yes.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Anaweka uliotoboka. Unapata vitu kwamba badala ya kumfanyia Bwana kazi, badala ya kutenda kazi ya Bwana, unasema hiki kitu ngoja nifanyie hivi, nifanyie hivi, nifanyie hivi. Unapata hela inaingia kwenye mfuko uliotoboka. Mara magonjwa, mara shida, ilikoisha hujui. Maisha yalikoenda hujui. Ulikuwa na tegemeo la kitu, tafanyia hivi, tafanyia hivi, kinapotelea. Mara mtoto naumwa, mara kanue dawa, mara kafanye nini. Imeisha, hujafanya hata kazi ya Bwana. Hiyo hela hujamfanyia hata Bwana kazi. Hiyo hela. Hiyo hela hujasafiri hata kwenda kijiji cha jirani St. Maria hapo kwenda kuhubiri Injili. Kwamba boda boda nibebe nikashuhudia watu hapa. Hujaweza, umemaliza hiyo hela kwa sababu ya dawa. Dawa. Kwa nini umeweka katika mfuko uliotoboka? Kwa nini hujajali hekalu? Hujajali hekalu la Mungu ambao ni wewe. Hujajali maisha ya wokovu. Ndio maana umeweka fedha kwenye mfuko uliotoboka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la nne, matarajio mengi ya kifedha. Mstari wa 9. Lakini matokeo madogo.
Amen.
Unatarajia mengi makubwa, matokeo madogo.
Mstari wa 9, mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Kwamba naenda kulima shamba, nikilima shamba nitapata gunia 50 za mpunga. Umetarajia hivyo, baadaye mvua inapita, maji yanapita, afu yanakuacha kidogo, unapata gunia 2. Ulitegemea nitapata gunia 10 au 20 au 30, unapata gunia 2. Utapata fedha hizi, utapata mamilioni haya, unapata milioni 2. Ulitegemea vingi,
Vimetokea vichache.
vikatokea vichache.
Tena mlipoleta nyumbani, nikavipeperusha.
Tena mlipoleta nyumbani, Ambapo jambo la tano, kidogo unachopokea au unachokipata bado kinapotea. Mbingu inafungwa, njaa, uhaba, magonjwa na kadhalika, vitu vingi, unapigwa, unagandamizwa. Kwa nini unagandamizwa? Utasoma aga hiyo yote, utaangalia yako mapigo mengi pale. Bwana anasema mara taleta njaa, na mara nimeleta balaa, mara nimeleta mikosi na nini, vitu vingi. Kwa nini ameleta hayo yote? Ni kwa sababu watu hawathamini maisha ya wokovu, hawathamini wokovu mkubwa namna hii, ambayo Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkubwa namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Kuna mtu ana swali mpaka hapo? Kuna mtu ana swali mpaka hapo? Kumbe wokovu ni kitu cha thamani sana cha kujali. Hekalu la Mungu ambao ndio wewe.
Sasa mwalimu huyu atahubiri vizuri hekalu la Mungu linalindwaje, atahubiri ana vitu hapo, lakini mimi nitaka nikuwekee namna ambavyo leo watu wanaishi maisha ya kuzani ya kwamba wanamwabudu Mungu, lakini kumbe wamwabudu Mungu, kumbe wanaabudu nini? Miungu. Miungu ni nini? Maisha yao. Miungu ni nini? Dini zao na dhehebu zao, ila Yesu hayumo ndani, hawako naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawako naye, ila wana miungu. Miungu ni jambo baya sana. Watu wengi wanaenda kuzimu kwa sababu ya hizi ngome za mfano wa kuabudu. Bwana pewe sifa. Lakini mbingu inakosa watu. Kama kuna mtu